M23. M23 maanake ni Machi 23. M23 ni tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2009. Ndio maana ya M23. Tarehe 23 ya mwezi wa 3 mwaka 2009 yalifanyika makubaliano kati ya serikali ya Rwanda, ya Kongo na wapiganaji wa CNDP, naweza kukosea jina la ile kikundi, waache mapigano. Na pamoja na masharti mengi yaliyotajwa pale na waliokubaliana, wengi wa wale wapiganaji hao waliingia katika jeshi la Kongo. Lakini kama 800 mpaka 1000 walikataa kuingia. Na sasa wameshakuwa wengi, nasikia mpaka 3000, 4000 walikataa kuingia kwenye jeshi la Kongo. Umeona hiyo? Mwaka 2012 tarehe 23 Machi. Imeenda ikaenda vizuri hapa katikati. Mwaka 2018 kwenda 21, Rais Tshisekedi na Rais Kagame walikuwa marafiki kuliko mtu yeyote. Hata alipokufa babake Tshisekedi, Kagame alienda kumzika. Alienda kumzika. 2022 hapa tukaona M23 tena wanafanya nini? Wanaibuka. Sasa M23 ni muhimu tukaelewa. M23 si Wanyarwanda. Si Wanyarwanda. Ila wanaongea lugha ya Rwanda. Kama nilivyosema, Raila Amolo Odinga wa Kisumu yule wa Kenya si Mjaluo wa Tanzania, ila ni Mjaluo, ila si Mtanzania. Hana passport ya Tanzania. Ila lugha anayoongea Raila Amolo Odinga ndiye anayoongea Mjaluo aliyeko Musoma. Yoweri Kaguta Museveni, rais wa Uganda, sio Mtanzania. Ila mimi ninayoongea, ukoo wangu, klani yangu Msita na Museveni ni moja, matambiko yetu ni mamoja, lugha yangu na Museveni ni moja, lakini passport yangu ya Tanzania, mzee Museveni passport yake ya Uganda. Kwa hiyo M23 ile mnasema kitambulisho cha taifa, national ID, na passport walizo nazo ni za Kongo, sio za Rwanda. Wakijiorodhesha hapa, driving license, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha uraia na passport ni za taifa linaloitwa Kongo, sio Rwanda. Kwa hiyo si Wanyarwanda, ila wanaongea lugha inayoongelewa Rwanda. Sasa shida iko wapi? Tukapata chimbuko la M23. Wawa ni watu wamekaa mashariki ya Kongo kama nilivyosema, wanaona madini yanaondoka, wanaona kila mtu amegeuza shamba la bibi, kinachoendelea kieleweki. Kinshasa wanaona haiwajali. Kinshasa manake makao makuu, Tshisekedi na serikali yake kule. Wanasema ngoja tujichukulie madaraka, tujitenge, tutengeneze nchi yetu, maisha yaendelee. Ndio shida. Basi. Kwa hiyo watu wameona hawana yani nini, na kumekuwa na namna fulani ya kusema kwamba hawa M23 labda anawasupport nani? Rais nani? Kagame. Ndio kitu ambacho kimekuwekwa hicho katika mentality za watu kule Kongo, kwamba kwa kuwa wanaongea lugha moja na Kagame, basi labda Kagame anawasupport. Ni watu ambao wanajitenga ili wachukue kipande cha ardhi kiwe cha kwao, waendeshe maisha yao, kwa sababu wanaona Kinshasa, Tshisekedi mheshimiwa rais na serikali yake hakuna wanachowasaidia. Huyu bwana wa jeshi la Kongo anachotaka kutuambia sisi, naposema sisi ni jumuiya ya kimataifa, na naomba Watanzania tuelewane. Matatizo yanapotokea Kongo, yanapotokea nchi yote duniani, Watanzania tuache kujizima data. Dunia imebadilika. Trump ameingia Marekani tukashangilia. Sasa hivi anarudisha Watanzania huku, kwenda Marekani kumeshakuwa issue. Keshajiondoa WHO. Hatujui kitakachofuata ni nini. Zamani sisi tulikuwa tunaangalia ugali wangu, chips zangu, mayai yangu, kodi yangu ya chumba. Lazima masuala ya kimataifa yatuguse. Dunia imekwisha kuwa kijiji. Tumesikia askari wawili wa kwetu wamekufa Kongo, na Mungu awalaze mahali pema peponi. Na tuna majeruhi wanne. South Africa imepoteza askari 14 mpaka leo Kongo. Unaona hiyo? Kwa hiyo inatokea vita Kongo, wewe ukijizima data, ukajali mambo yako Tabora, mambo yako Singida, mambo yako Songea, ni kwamba bado maamuzi na mambo yanayotokea katika dunia yanafanya nini? Yanakugusa. Nadhani mnanielewa. Na kwa hiyo Watanzania wachukue interest hiyo ya kuelewa hivyo. Sasa huyu bwana nimemsikiliza akasema kama yatatokea mapigano mashariki mwa Kongo, hatutaruhusu mtu kwenda Tanzania. La kwanza ambalo mimi nimelishangaa, na naomba waandishi wa habari mnisaidie hapa. Kongo inapakana na Central African Republic, inapakana na Sudani ya Kusini, inapakana na Uganda, inapakana na Burundi, inapakana na Rwanda, inapakana na Tanzania, inapakana na Zambia, inapakana na Angola. Lakini huyu bwana Kama ulimuona kwenye klipu anasema hatutaruhusu watu wakimbilie Tanzania. Kwa nini sijui? Akatutaja sisi. Sasa hilo swala ni serious na nataka kumueleza hivi, na kama mtaniruhusu nitamueleza nafikiri kwa lugha anayoweza akaielewa na watu wengine wanaweza wakafanya nini? Wakaielewa. Kama mtaniruhusu nitamueleza kwa lugha anayoweza akaielewa ya kule kule kwao, ili na Banyamulenge nao waelewe, kwa sababu zile lugha nazielewa. Naweza kusema huyu aliongea mchunguzi akaongea Kiswahili cha Dar es Salaam cha Waswahili hatukumuelewa. I want them to understand kwamba ni mwiko na ni marufuku kuzuia mtu anayekimbia vita asikimbie vita. Ni sheria ya kimataifa, ni sheria ya kimataifa. Huwezi kuzuia mtu anayekimbia vita asikimbie vita. Na akikimbia ile vita akaja kwenye nchi yoyote iliyo jirani au nchi nyingine yoyote ile, sheria ya kimataifa inamtaka mtu yule aingie katika nchi ile. Sio sheria ya Tanzania, sio sheria ya wapi, au sio? Ni sheria ya kimataifa. Kwa hiyo kauli ya yule mwanajeshi anayesema tutazuia watu wasikimbilie Tanzania ni kauli ambayo ni hatari, ni very dangerous. Kama ulivyouliza vizuri, inaweza kukuletea mauaji ya kimbali ya 94 1994 Rwanda, ambayo tulishasema dunia hatutaki kuyafanya nini? Kuyaona.